Sasa kwa Mwenyezi Mungu kuna njia za uombaji, lazima tupeane pin code hapa. Kuomba kuna nidhamu yake. La mwanzo, tafuta zile nyakati muhimu za kupeleka maombi chap chap. Nitakutajia nyakati muhimu sana. Kwanza, kuna nyakati tatu. Kuna nyakati ukiomba dua haisubiri. Hii nakupa kama dharura. Ukiwa na jambo la chapchapu, wale ambao unajua kuna mtu sasa akhera kuko sawa, duniani kushatengenezwa, kila anachoomba anapewa hapo kwa hapo. Huyu ndo unamuona anaomba dua baada ya masaa matatu lishapita. Sasa huyu hapa naye tunamuelewesha kuna zile dua za dharura. E bwana, nini? Jamaa anaenda kufungwa sasa hivi. Basi kuna nyakati za kupeleka message faster. Hapo hapo juu jamani, kuna mlango mbinguni unaitwa Babul Hafdha. Hebu tusemeni Babul Hafdha. Unajua huu mlango uko wapi? Uko Palestina. Yaani kitu chochote kinachotakiwa kwenda mbinguni usione kinaenda ovyo ovyo. Sio kwamba kila pahala unaweza ukapasua, kuna ulinzi huko jamanini. Asa Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaliwa wapi? Si Maka. Safari ya Israeli ilianzia wapi? Ilianzia pale Maka. Kwani asingepanda pale pale? Hamna mlango wa mbingu Maka. Kaenda kupandia Palestina. Nye vipi? Nikwambieni siri. Mzee wetu kipenzi Sheikh Abubakar alipokufa roho yake kafia hapa bombom, roho yake imeenda mpaka Palestina. Hata ufie mwanalumango huko kwanza lazima kule. Kwa hiyo na dua zetu mlango upo kule. Sasa kuna muda sio unaenda ovyo ovyo. Si kule kuna wanaziati gharqa, wanashitati nashta, wasabihati, alafu kuna fasabiqati. Kuna malaika wanaozitanguliza roho kuzitanguliza. Sawa, kuna wanazoogelea nazo wakisubiri pale pafunguliwe. Sio kila muda pako wazi, panafungwa. Sasa na wewe usiwe na lawama, unatuma maombi yako ovyo ovyo, hata sio muda wa kazi wa kupandishwa. Sawa jamanini. Kwa hiyo kuna yaumia, usubuia, sanawia. Kuna muda kwa siku maombi ndo yanafunguliwa mara mbili. Sawa? Alafu kwa wiki pia. Alafu kwa mwaka. Yaumia kwa siku. Sawa? Kwa siku au kwa masaa dua zinapanda kwenda mbinguni ile wakati kabla ya alfajiri, ile thuluthi ya mwisho ya usiku, mlango uko wazi pale.